Kama nikala pale uko na bwana mwenye ashakwenda kwa Afrika kule miezi yote mimi nakutaia. Asiko nafaa projet. He, atakuleta projet ya mupya. Mwanamke mwingine, batoto bengine. Njo benye beko nafaa kule. Kama bakwambiake, mimi nakuwa kukwambia. Siku ya leo ni banaume benye banaendaka kufanya maprojet Afrique na uko na familia yote huku. Ni mzuri pia ukikala tunaishi muinchi ya batu ya benyewe. Pia ni mzuri kuwaza, okay, leo hii bakitufukuza hapa Bulaya tutafanya nini? Ya, unapenda kukuwa na kitu kamoya hivi kunyumba kenyewe, unaweza kwenda kusegamia apres. Haiko mbaya, ni mawazo mazuri, ni mawazo mazuri. Lakini hiyo mawazo unapasha kukala na mke wako, mnaongea, mnasikilizana kitu kimoya, njo nenda kufanya kule kwa Afrika. Hapana, uko mubunyumba lakini unafaa projet ya Afrika bila bibi yako kuyua. Uko na bwana munyumba lakini bwana hajue kama unafaa projet fulani ya Afrika. Njo mabunyumba za mingi za Bulaya. Ukisikia nyumba inakatika, nyumba banachana ni njuu ya hivi tu makuta. Abajue kujere makuta. Mimi sijue nani aletaka hii maesprit ya kwenda kufunda manani magrâce au pazi kunini ku masomo kuliko kutufundisha ekonomi nguvu sana kisi ya kudirige nyumba nani ekonomi. I don't know. But hivi ni vitu yenye tunapasha kufocus kujifunza how to manage makuta mu nyumba. Unaoana na mtu, haujue kama mtu uko nafaa projet Afrika lakini haujue ile projet, haujue hata. Nakuta baba eko hapa Bulaya. Uko Bulaya, uko na batoto, uko na bibi, maisha yako yote iko hapa kwe bakwenu njo beko kule kwa Afrika. Lakini unaacha bibi na batoto. Ushaenda Afrika 2 mois, 3 mois, 4 mois. Ase uko unafaa projet kule kwa Afrika. Kama nikala pale uko na bwana mwenye ashakwenda kwa Afrika kule miezi yote mimi nakutaia. Ase uko unafaa projet. Atakuleta projet ya mupya. Mwanamke mwingine, batoto bengine. Njo benye beko nafaa kule. Kama bakwambiake, mimi nakuwa kukwambia. Uko na batoto huku, uko na bibi huku, lakini uko najenga nyumba Afrika ya mkubwa sana. Huku uko nekala mnyumba locataire. Kazi ni ya kulombesha ya yulu na chini, lakini uko najenga nyumba Afrika huku ukungariki unaishi kama locataire. Hapana akili pale. Hapana akili. Ukiacha bwanako nenda kule kwa Afrika kule, enda kufanya hii maprojet ya vile. Ni bongo. Kalwako. Hawezi kufanya projet ya Afrika na huku ungariki locataire. Unajenga kinyumba kia mkubwa kule kwa Afrika lakini ungariki locataire. Kuna watoto wote hapa na bibi hapa. Huku unajengea nani kule? Bakwenu? No, hawezi kujengea bakwenu before uyajengea familia yako nyumba. Bakwenu unaweza kubasaidia ndio hapa na hapa, lakini the main family is your main family here. Yenye unapasha kujengea nyumba. Unapasha kuuzia nyumba, banikala comfortable apres njo nenda kufanya projet Afrika. Lakini ba mingi benu mnakimbilia kwenda kufanya kwanza projet Afrika avao yatengeneza hapa. That is bad. Njo maana tuko na bazazi benye banategamia batoto sana kuliko batoto njo babategamia. Uko nazala batoto njo bakusaidie mufitiri, lakini hauzale batoto akusema wewe ubasaidie. Wenzenu bazungu beko na mabitu ya mingi banachia batoto, beko na manyumba, nani, inheritance banachia batoto yabo. Lakini mwe ba Africain kazi yenu ni kuzala njo mtoto akusaidie. Haoni kama kuna problem pale? Kuna problem ya mkubwa pale. Mtoto akusaidie kuliko wewe umsaidie. Nakuta wenzetu ba Afrika bazungu, mtoto anakomala eko na dunda njo mali ya babake na mamake. Njo mamake na babake bari use time kumujengea maisha ya fitiri, njo mufitiri asiko kunani kuhangaika.
Lakini si ba Afrika no, tunazala mingi, tunazala batoto njuu bako batusaidie kesho. Amoni kama kuna problem pale, tunapasha kuchange mindset. Hmm? Tunapasha kuchange mindset ya kusema watoto njo batatusaidia mufitiri kuliko wewe usaidie mtoto sahi. Zile maprojet za Afrika zile, uanze kwanza projet hapa, ukuwe na nyumba yenyewe unajua kama kesho ukikufa unachia batoto kitu. Hapana sema wo batoto njo bako kuchunga apre. Hapana, ile ni makosa. Mko nafaa makosa. Kama uko na bwana mwenye nafanya projet kwa Afrika, surtout abo bakwenda enda nenda simu anaenda kukala kwa Afrika, ujue kuna mwanamke mwingine kule. Mi sise bote ba mingi eko na mwingine mwanamke kule, kuna famille ingine najenga kule bila we kujua. I don't know why mwanamke mwenyewe unasoma, unajijua, uko na kazi yako, utaweza kuacha bwana aende miezi na miezi anikala kula siku unafanya projet, eh? There is a reason why Mungu alisema wewe utaacha babako na mamako tenda kaa kufanya familia yako, nenda kukala na mke wako, kuliko kukala pamoja unamwacha bwana nenda miezi na miezi. We na mimi tunajua kama hawezi kala bila mwanamke. Mnajua babu neno mzuri kama hayo bwanangu après une semaine, deux semaines hawezi tu kukala bila mwanamke, lakini unamwacha simwa anaenda Afrika. Sana narudia unampokelea, anakuletea magonjwa, anakuletea mamikoshi zenye anatoka nazo kule kwa Afrika, unapokelea soko na bwana. Muchange mindset. Hapana kuichika bwana kwache miezi na mwezi miezi asema nenda kwa Afrika kwanza kufanya projet. Kuku bengine bali baoa tu, bali baoa njuu just because unechika na kuforce, oh, mi mpaka njo bile mimi nasemaka bila uoana. Acha bwana akupende na akuulize kama eske unaweza kuoana na mie, njuu ataikala pale, atasikia boka akukuluza na hawezi kufanya madecision, kukamata kamata madecision bila kukuengage ndani, atakuuliza kwanza. Lakini kama ulienda kuoana na bwana wewe ndio ulimpenda, wewe ndio ulimforce, ulienda mkamata mamimba, hautakuwa na shua, atakuwa na travel, hajali umkatale usimkatale, anajua kama ataenda tafuta mwenye anapenda, hata jali. Kumbe wengine wenu anakuforce tu, anajendea, unekala unamwichikia vile vyote, but it's not right, it's not right. Unapasha kujishimama yo kama mwanamke, unamwambia kama unaenda uendelele lote, kama unataka jenga hiyo nyumba ikala hapa, tusikilizane, tuanzie kwanza hapa, kisha après ndio tuenda kumalizia Afrika ile maprojet. Na kama nenda kule kwa Afrika, mujoin, mwende naye pamoja, mnaenda holiday, mnakamata mwote, mnaenda kuangalia vile mna survey vile vitu vyenye uko nafanya, kisha après mnarudia. Pana kumwachilia sana aenda nini, mi lang, I don't know about you but me siwezi acha bwanangu mi aende tu ye mwenyewe, mi I will follow him, tamfuata, mi sitaki kuwa sorry later, eh? Nakuwa sio njo pala alichomoka. Mtakao bengine mnaweza kuwa mnaniambia, oh, Damasele, manake hakuna trust. My friend, I don't care. I don't care vitu vya trust. I don't want to be sorry later. Tamujoin bwanangu, si bote tunaenda mle maprojet, tunarudia sie bote. I don't care. Trust in marriage, I trust him but I want to join him. Twende tukafanya ile maprojet sie bote. Hakuna shida. Njo ukitaka kumwacha bwanako, umwacha aende ni we peke. Na sisi wenyewe tunapenda kuba join, utuache na sisi tuba join. It doesn't matter, but I'm just telling you, ukiacha bwanako anaenda kwa Afrika, asa nafaa maprojet miezi na miezi kule, he is not alone, he has another woman there. I don't care who you are. Utakuwa uniambia, oh Marcel, bwanangu, I trust him, alifanya hivi, alifanya hivi. That is you. But majority of them, they are not doing those projects. Beko nafaa projet ya wanamke kule na watoto wengine. Anarudia huku, kipande kidogo banavumbula. Iko na mwingine mwanamke kule na wengine watoto kule. Wengi ulikuwa na machiria anaenda. Kama unajua kama ulioana na mtu mwenye anakupenda, he will not do that without your consent. Asta maki ndio maana mimi nawaambia umwache mwanaume akupende na akuulize kama anataka kukuoa. Hapana weye uende ukampende na uende ukamkamate bwana mumimba. My friend, my friend, Hautakuwa na shwa, utakuwa nichika tu yes yes, vitu vyote anasemaka yes yes, mimi nenda Africa yes, mimi na travel, mimi nenda ku country yes, mimi nenda ku fête yes yes. Njua nini? Wewe ndio unampenda, wewe ndio unamvumilia, which is not right. So thank you for watching my video today and I will see you in my next one. Bye.